Lakini nikafundishwa njia ya baraka ni kutolea Mungu.
But I was taught the way of blessings is giving out to God.
Umasikini waondoa kutolea Mungu.
For poverty to go, you have to give to God.
Siku moja nikadai baba na mama wanipe mahindi nilete kwa mkutano.
One day I asked for maize from my parents to bring for the crusade.
Nikawaambia kuna mkutano Mariakani na ni hiari ya mtu upeleke chochote ulichonacho, ni kunde,
And I told them there's a crusade in Mariakani. And it's one willingness to take what you have, or food, maize.
chakula, ni mahindi, simunipe angaa kapu moja nipeleke.
Give me, even though it's one basket I should take there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama akasema ghalani mahindi si mengi, kapu kubwa umeomba hatuna, lakini tutakupa kapu ndogo.
My mother said, in the granary we don't have a lot of maize, but we don't have the big basket, but we'll give you the middle or the small size.
Maana waliniona nataka, na baba na mama hawakutaka kunihuzunisha,
Because they knew that I wanted. And my parents didn't want to grieve me
maana magonjwa ambayo nimeugua leo wananiona mimi ni mzima, hata naweza kwenda shambani.
because of the diseases I've suffered. Today they see I'm well. I can even go to the farm.
Hawakutaka nihuzunike.
They didn't want me to grieve.
Hawajaokoka, hawajajua mlango wa kanisa, lakini wakachukua mahindi.
They were not saved. They have not known the door of a church, but they took the maize.
Tena nikawaambia mkayatwanga mama, basi itakuwa vizuri kabisa.
And I told them, if you pound it, it will be much better.
Mama akashika kinu na dada zangu akatwanga mahindi.
My mother took the poundings and they pounded the maize.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawaambia mwaka ujao mtavuna mahindi mengi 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 mengi.
And I told him, coming the next year, we are going to harvest a lot of maize.
Maana ukitolea Mungu huyu wa baba missionary wa mtu wa Mungu yule, yeye huwa anaomba na mtabarikiwa na mahindi mengi mengi.
Because once you give out to this God of our founder father, that's the person of God, he prays. And you'll be blessed with a lot of maize.
Kweli mwaka uliofuata
Truly, the coming year,
walivuna mahindi, hata ghala walicho ikajazwa ikaanguka.
they really harvested maize. And the granary was so filled.
Kabidi baba ajenge tena na aongeze ghala tena.
And my father had to build another and to increase another barn.
Nikawaambia, je, mnaona?
And I told them, are you seeing that?
So tuliona Mungu akitutoa kwa umasikini kwa kumtumikia Mungu.
So we saw God taking us out of poverty because of serving him.
Leo waona fedheha, huna raha na ile neno.
Today you feel you're shameful.
Ulichukizwa wapi?
You are not happy. Where were you offended?
Nina neno kuchukizwa leo mimi.
I have the word being offended.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliamini neno hili ukaona baraka, ukaona kufanikiwa.
You believe this word, you saw blessings, you saw prosperity.
Leo kufanikiwa huko hakuko.
Today the prosperity is not there.
Yesu hajabadilika.
Jesus hasn't changed.
Ni yeye yule jana na leo hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Haleluya. Ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Hallelujah. He's the same yesterday and today and forever and ever.
Hajabadilika.
He has not changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajabadilika bado.
He hasn't changed.
Huyo Yesu Kristo hajabadilika.
Jesus Christ hasn't changed.
Sasa uangalie neno hili leo umuzito kulifuata chako kutolea Mungu asikia umuzito, na ndio njia uliona ukafanikiwa kwa biashara zako, kwa mashamba yako, maana umevuna unaleta zaka.
So you should observe, you are really heavy in following this word. You are so much offended giving out to God. And it's the way that you sow to prosperity in your businesses, in your farms. You've harvested and you bring tithe.
Leo wasikia ni zito.
Today you are so burdenous.
Ulichukizwa wapi?
Where were you offended?
Ulipokea maneno ya nani?
Whose words did you receive?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus hasn't changed. He's the same yesterday and today and forever.
Bado ni wa kuponya ukiungama dhambi.
He still heals.
Na mimi niliona kwa kutubulana na kutoona aibu nikapona magonjwa sugu.
Once you confess your sin, and I saw it by confessing curses and not being ashamed, I was healed of callous diseases.
Leo dhiki ije nisipone.
Today, for the dismissed to come and not be healed, where were you offended?
Nilichukizwa wapi?